Na mara nyingi sana umekuwa ukisema ya kwamba wasanii wa Tanzania hawawafikii kabisa wasanii wenu wa Kenya kwenye swala zima la maendeleo. Hebu tuambie hapa unamaanisha nini? Mbona kama wakwetu wako na pesa nyingi na assets nyingi kuliko wa kwenu? Hebu tuelezee, justify your point.
Unajua, unaposema mafanikio watu wengi wanajiuliza kwamba mafanikio labda kuwa na gari, labda kuwa na nyumba mzuri. Hamna. Mimi nimejua kwa sababu nimeketi Sauzi, nimeketi na Watanzania na nimejua zile value ambazo ukiangalia hata zile vitu ambazo wao wanamiliki hauwezi kukompea na vitu ambazo Wakenya ambao ni wasanii wanamiliki. Kusema kama yule bingwa wenu ambao nyinyi mnamsifia kila siku anasemekana ya kwamba anaitwa Simba ama sijui Domo Kongo, anasema kwamba ako na hela mingi. Can you compare yeye na Ringtone? Ringtone ana nyumba ambao ni inaitwa taslimu milioni 2 ya dola. That is 2 million US dollars. Alafu unaniambia Domo Kongo ambaye anaishi kwa nyumba ya kukodi ambao ni mshikaji wangu anaitwa Juni, sisi tunamfahamu sisi wote. Unasema kwamba kimafanikio, unahesabu kimafanikio kivipi? Unahesabu mafanikio kwa kusema kwamba mtu anamiliki nyumba ya kukodi ama ya kununua. So siku zote nitasema ya kwamba wasanii wa Bongo hawana mafanikio kushinda wasanii wa Kenya in terms of asset. Tusidanganyane shehe, tunadanganyana nyumba ya kukodi sio mafanikio, ila hali kuna wasanii wa Kenya ambao wanamiliki na wamenunua. Tusidanganyane kuhusu Range Rover ambao Range Rover imetoka pale UK na ingine imetoka Saudi ya wizi ya mchongo. So tunasema na tunarudia kwamba wasanii wa Kenya hawashindani na wasanii wa Tanzania kimafanikio. Wasanii wa Tanzania wako chini, na tusiulizane maswali kama hiyo.
Spotlight.